Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Kikubwa tu niombe sana, kikao hiki nimeambiwa ni cha siku mbili. Siku mbili ni nyingi sana kama zitatumika vizuri, lakini ni chache sana kama hazitatumika vizuri, kwa sababu nyinyi hapa ni wawakilishi wa watu wengi sana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana mtumie hizi siku mbili vizuri sana. Fanyeni vitu ambavyo vitaendelea kuboresha Shimiwi. Kama nilivyosema awali, tutumie vizuri. Kama kuna malumbano, yawe malumbano yenye kujenga, tusiingie kwenye malumbano ambayo yataendelea kubomoa. Lakini kikubwa, fursa hii, mimi najua hiki ni kikao halali, mna taratibu zenu na uhalali wenyewe unakuja kwa sababu pia nyinyi ni watumishi wa umma, si ndio? Niombe sana ukaaji wenu hapa Singida uwe na malengo, ufuate malengo ambayo yametuleta, uwe na matokeo yenye tija, lakini pia uwajibikaji kwa mtu moja moja uonekane, tusije tukaanza kusikia mmoja akaokotwa kwenye mtaro, mwingine akafanya nini. Manake mtaanza kutaint ile sura nzuri ambayo tayari mmeshaanza kuijenga kupitia michezo ya Shimiwi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana turudi kwenye zile STK. Mnazifahamu STK? Sheria, kanuni na taratibu ziendelee kutuongoza wakati huo tukienjoy uwepo wetu Singida. Lakini labda niseme tu, mmeshaanza kupitia taarifa ya mwaka ya utendaji. Mlianza asubuhi, mmeshamaliza hiyo mada. Lakini najua kwenye mada zingine nikisoma vizuri naona baadhi ya element mtaendelea kuzijadili. Kwa hiyo mchukue muda wenu vizuri sana kwenye hilo. Jadilianeni kama nilivyosema mwanzoni, ili mwisho wa safari najua kuna kitu kitakuja kwa mwenye utumishi wa umma ambaye ndio amenituma hapa, ambaye ni katibu mkuu utumishi na utawala bora. Alichoniagiza bwana, wajadiliane, wafanye tathmini yao, lakini nitatamani sana niweze kupata matokeo ya kile ambacho kimejadiliwa na kile ambacho kimekubalika, kwa sababu hao wote bado ni watoto wangu, kwa maana ya watumishi wa umma. Ningetamani sana kuweza kuona namna wanavyoendelea, na kama kuna masuala ambayo yanahusu ofisi ya Rais utumishi au serikali kwa jumla yake yawepo pale, ili tuweze kuona namna nzuri ya kuweza kuboresha. Tumeona kilichofanyika Iringa, lakini tunatamani kuona maeneo ambayo mmependekeza yaboreshwe. Kama serikali itakuwa na uwezo wa kuweza kufanya hayo maboresho, yatafanyika, iwe ni kwa serikali kwa ujumla wake au kupitia taasisi zetu. Maana kwa tukizungumzia katibu mkuu utumishi, ndio anayesimamia utumishi wa umma kwa ujumla wake. Kwa hiyo ataona namna nzuri ya kuweza kuchukua hiki ambacho kitatoka hapa na kuwapelekea wenzake ambao wanaweza wakaendelea na utekelezaji kwa maana ya kuboresha.
Najitambulisha. Kwa jina naitwa Alex Faustin Temba, Katibu Mkuu Shirikisho la Michezo, Wizara, Idara na Taasisi za Serikali Tanzania. Leo hii tupo hapa mkoani Singida kutekeleza kalenda ya shirikisho letu ambayo inaelekeza kila mwisho wa mwaka kuwa na mkutano mkuu wenye lengo la kufanya tathmini na viongozi wa vilabu kupokea taarifa ya shirikisho lao. Basi tuko hapa kikao chetu ambapo kimeanzia toka jana, leo na kesho tunategemea kuhitimisha siku zetu hizi za mkutano wetu mkuu. Tuliyoyajadili mengi ni utekelezaji wa shirikisho katika kalenda kama nilivyoeleza hapo awali. Tumepitia tathmini ya michezo yetu ambayo tuliifanya mkoani Iringa kuanzia tarehe 27 Septemba mpaka tarehe 14 mwezi wa Oktoba 2023. Changamoto zimejadiliwa, wajumbe walipata fursa ya kuweza kuelezea yale yaliyofanyika na kipi ambacho kinatakiwa kukiboresha. Kwa uchache tu, tukiwa pale mkoani Iringa, watumishi waliweza kushiriki katika matendo ya kijamii. Sisi kama watumishi, kwanza kipekee tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa ya kushiriki michezo, kutukutanisha wana michezo kutoka idara na taasisi mbalimbali hapa Tanzania. Watumishi waliweza kuchanga, kurudisha fadhila kile ambacho serikali ilikuwa imetupa kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Tulitembelea vituo kama vinne, mmoja wapo Tosamaganga, Amani na Furaha.
Vyote hivyo kwa ajili ya kurudisha upendo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumejadili mengi na kesho tutaendelea changamoto na yale mazuri ambayo yalitokea mkoani Iringa, na sisi vile vile, na kama alivyoelekeza mwenyekiti wangu wa kamati ya utendaji wa shirikisho Bwana Daniel Mwalusamba, alisema mkutano wetu huu ni shirikishi, yaani kwamba sio watu kuhudhuria kwenye mkutano, tunahitaji watu washiriki mkutano, na kwa kushiriki kwao wame mambo mazuri na mema wametuelekeza ili tuweze kuyafanyia kazi. Kesho tunapoenda kuhitimisha mkutano wetu tuwe na mambo mazuri ambayo ya kulijenga shirikisho. Tulikuwa na mgeni wetu rasmi, mkurugenzi wa utawala rasilimali watu kutoka Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Bwana Ibrahim Mahim, ambaye alimwakilisha katibu mkuu Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma. Ametusii mambo mengi, tuishi kama watumishi wa umma, hapa ni sehemu ya kazi, na kikubwa zaidi amelipongeza shirikisho letu kwa kuwa na mkutano, kuwa na tabia kama hii, akisema kwamba ni mashirikisho machache ambayo yanakuwa na utaratibu kama huu wa kukutana, kwa sababu mengi yanakuwa na mafigisu figisu katika utendaji wa kazi, lakini kwa sababu shirikisho letu ni la serikali na sisi tuko wazi, na ndio maana kila tunapomaliza michezo yetu tunakutana, tunatoa taarifa rasmi yote tuliyoyafanya na kipi ambacho tunategemea kukifanya kwa mwaka kesho 2024.